Yameharibika na imeharibika kwa sababu watu kujitafutia.
Huko Nyanza ni kwamba wakazi wa kaunti ya Migori walio na umri wa miaka 2 na zaidi wanalengwa katika uwasilishaji wa dawa za kudhibiti maambukizi ya kichocho. Zoezi hilo linaloendeshwa na Wizara ya Afya linatarajiwa kusaidia kupunguza visa hivyo katika kaunti ya Migori. Inaarifiwa kuwa kati ya kaunti tano za eneo la Nyanza, kaunti ya Migori inaongozwa kwa ugonjwa huo wa kichocho. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa asilimia 18.9 ya wakazi wa Migori wameambukizwa kichocho, huku kaunti ndogo ya Nyatike ikiongozwa kwa visa hivyo kwa asilimia 37.5. Maambukizi mengi yanasababishwa na utumizi wa maji yasiyo salama.
We are looking at a comprehensive strategy where, number one, we are looking at mass treatment or expansion of treatment. Secondly, working very closely with water and sanitation. As I said earlier, these diseases are mostly found where we are lacking safe water. And so we are looking at working very closely with water sector so that they can be able to prioritize their interventions, especially in areas where schistosomiasis and STH are very highly endemic.
So the treatment will target the whole population of Migori because WHO says above 10% you treat the whole population.
As a county, we are going to continue doing surveillance. After this mass drug administration exercise, we are going to continue doing a surveillance as a county so that we help our people so that we live without these conditions, because they are preventable and prevention is better than cure.
Wakazi wa kaunti ya Lamu wameshauriwa kujiepusha na maandamano yanayotekelezwa.